Kwa tuendelee. Haya mambo sijui watu wanakuambia Maria, unaona Maria, Mama Maria alijifungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hayo hayakuanza kipindi Yesu anazaliwa. Kwa hiyo hapa tupo tunaangalia Ukristo ambao Ukristo ni upagani. Wanakuambia kwamba Maria alijifungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na mtu akiwa amesimama pale anahubiri, unaweza kudhani anafundisha maarifa ya ajabu, anakufafanulia kwamba Maria alijifungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Kwamba ninachomaanisha hakuna kitu kama hicho, ninamaanisha kwamba wao wanavyokimaanisha ni kwamba Roho Mtakatifu alimpa mimba Maria. Unaona kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Na haya mambo au haya mafundisho hayakuanza miaka 2000 iliyopita. Naposema miaka 2000 iliyopita naenda kipindi Yesu anazaliwa. Haya mambo yalianza toka kipindi cha mnara wa Babeli. Mtoto wa nani? Mtoto wa Nimrod. Nimrod na mke wake Semiramis. Unaona? Walikuwa wanatawala Babeli ya zamani. Baadaye Nimrod akafa bila mtoto. Miaka ilivyoenda, Semiramis akaja akapata mimba. Semiramis akawatangazia watu wa kwenye farume yake kwamba huyu ni Nimrod, amempa ile mimba kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani kwamba ile mimba imekuja kwa miujiza, ndio uwezo wa Roho hiyo. Sio Roho Mtakatifu kama ninavyosema, kwa sababu hawa mataifa hawana Roho Mtakatifu. Yaani ile nguvu imekuja kwa miujiza, ni mimba ya Nimrod, lakini imemfikia mke wake kwa nguvu za miujiza. Kwa sababu Nimrod alipokufa waligawanya mwili wake katika vipande vipande, wakasambaza katika ufalme wake. Unaona? Baadaye baada ya mazishi ya Nimrod kuwa yamepita, yule Semiramis akawaambia watu, lile jua mnaoliona yule ndo Nimrod. Hapo ndipo mwanzo wa kuabudu Mungu jua. Asa lile jua ndo lile jua ambaye ndio Nimrod, kwa uwezo wa miujiza akasababisha Semiramis akapata mimba. Tukatoka hapa baada ya Babeli kuwa imeanguka, tukaja kwenye ufalme, kwenye tawala ya Misri ambao kila mtu nadhani hiyo anaifahamu. Tukiwa tunaongelea Babeli watu wengi wanaweza wakawa hawaelewi, lakini tukija Misri watu wengi mtakuwa mnaelewa. Kuna mtawala mmoja alikuwa anaitwa Osiris. Osiris alikuwa na mke wake, kama sijakosea, alikuwa anaitwa Ishtar. Na yeye vile vile alikufa. Turudi kwanza kwa Nimrod, mtoto aliyezaliwa kwa nguvu za miujiza, kwamba roho alimshukia Semiramis, sio mtakatifu. Najua kuna roho nyingi. Roho alimshukia Semiramis, Semiramis akapata mimba, akazaa mtoto anaitwa Tamuz, ambaye huyo Tamuz sasa ndio Mungu. Unapoabudu Jumapili, ndio maana inaitwa Sunday, siku ya jua, unamwabudu Mungu jua. Unaona, kwenye Christmas pia napo unasherehekea kwa kuzaliwa Mungu jua. Unaona, ambapo kwa kiujanja waliingiza wakaingiza kwenye Ukristo. Waliingizaje? Hapo tunarudi kwenye lile nini tunasema, tunarudi kwenye kile kikao cha Nisi ambapo nimekielezea kwenye video ya kwanza. Ukaiangalie kikao cha Nisi ni nini, ambapo kwenye kikao cha Nisi kiufupi waliunganisha upagani na Ukristo. Ndio ukapata Ukristo wa sasa hivi ambao ndio upagani, umekuwa upagani mwisho wa siku. Unaona? Sasa huyo Ishtar na Osiris alipokufa, Ishtar naye alipata mimba. Sababu kuna mtu mwingine anaweza kafikiria labda Ishtar alipata mimba labda wakati anakufa Osiris au wakati anakufa Nimrod, Semiramis alimwacha na mimba. Ni baada ya muda fulani, yani muda mrefu tu. Na Ishtar naye ni hivyo hivyo, akamzaa mtoto anaitwa Horus kwa nguvu za uwezo wa roho. Tunakuja na Ugiriki. Ugiriki napo kulikuwa kuna watu kwenye historia ambao walizaliwa kwa nguvu za uwezo wa roho. Tukaja kwa Rumi. Kwa hiyo tunaona hizi ni tamaduni za mataifa. Tunaona hizi ni tamaduni za mataifa. Ndio maana Biblia inakwambia usifate tamaduni za mataifa. Na ndio maana Biblia inakwambia kwamba sasa hivi ni kipindi cha neema. Unaona? Sasa hivi ni kipindi cha neema. Kipindi hicho wakati sisi tunaabudu miungu, tunaenda tunajumuika na mataifa, tupo kwenye Ukristo, tupo huku, tupo kwenye Uislamu.
Hicho ni kipindi ambacho Mungu alikifumbia macho, lakini kila mtu sasa hivi anaagizwa atubu. Kila mtu sasa hivi anaagizwa atubu. Ngoja tuende kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3:19 anakuambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa na kuwaka kwake Bwana. Unaona? Unaona sasa tutoke hapo twende 4. Ngoja nitafuta kitu fulani. Kwa hiyo hii ni hii 3. Ni hii Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3 nitaanzia 17 nakwambia, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Yahawashai, ya kwamba Masihi wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubini basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwaka kwake Bwana, apate kumtuma Yahawashai ya Mashiaki mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije dhamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Unaona? Kwa hiyo hapo ukitoka hapo unaenda nakwambia kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye katika mambo yote atakayonena. Na itakuwa ya kwamba kila mtu atakayemsikiliza nabii huyo hataangamizwa na kutengwa na watu wake. Asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli, wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku ile. Unaona? Kwa hapo tunaenda kwenye kitu kinaitwa kipindi cha au tunasema ni zamani za ujinga. Ngoja. Kwa tuende Matendo ya Mitume tena hapo hapo, Matendo ya Mitume 17:30 anakwambia basi zamani zile za ujinga. Unaona, zamani zile za ujinga tulikokuwa huko kwenye Ukristo, Uislamu na vitu kama hivyo, hizo ni zamani zile za ujinga. Unaona? Kwa sasa hivi imekupasa utubu, uiamini Injili kama ilivyo. Sababu unaposema uiamini Injili, mtu anaweza akafikiria uende ukamsikilize Mwamposa, uende ukamsikilize Gwajima. Injili inayoongelewa hapa inahusisha na wewe kujua wewe ni nani. Wewe ni mwana wa Israeli. Sio hivyo tu utubu, uanze kutunza sheria kama zilivyo, kwa sababu Biblia inakwambia sheria hazikufutwa kama wengi wanavyokuambia sheria hazikufutwa. Ngoja tuende kwenye Mathayo Mathayo 5:17 anasema msizani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii. Kwa hiyo huyo ni Yahawashi anakwambia msizani nalikuja kutangua. Hiyo neno kutangua ni kubadilisha. Kwa mfano kama mtu unapokuta labda mtu amepanga vitu wewe ukatangua, yani unabadilisha mfumo mzima. Kwa hiyo Yahawashi anakwambia msizani nalikuja kubadilisha mfumo mzima wa Torati na manabii. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa utubu. Unaona? Utunze sheria kwa kadri ya uwezo wako, kwa sababu mtu asikudanganye. Na mtu mwingine anaweza akajiuliza, hawa jamaa unafundisha sheria, mbona kwenye Biblia imeandikwa mtu hataokolewa kwa sheria au kwa kutunza sheria? Ni kweli mtu unaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Unaona? Hiyo ni Wafilipi 2:8 kama sijakosea. Unaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini hiyo imani unaionyesha, ukienda kusoma tena kwenye kitabu cha Yakobo 2, unaona anakwambia unaionyesha imani yako kwa njia ya matendo, ambayo hayo matendo ni matendo gani? Kwenye Biblia umeambiwa usizini, hauzini. Kwa Biblia umeambiwa uitunze Sabato, unaitunza. Hiyo unaonyesha imani. Kwa Biblia umeambiwa kwamba uende nje ukahubiri, hiyo nayo pia ni moja kati ya nini? Hiyo nayo ni moja kati ya nini? Hiyo nayo ni moja kati ya sheria. Kuna sheria pia za nini? Unaweza kusema kuhubiri ni sheria, hiyo ni sheria gani? Unaona? Kwa mfano kama wewe unapoielewa Biblia na unaelewa mambo yanayokuja hapo mbele, kwa mfano kama alama ya mnyama kufanya kile kuwa kitu cha lazima hapa duniani, tumekaribia sana vita ya tatu ya dunia. Wewe haya mambo umeshasoma Biblia, umeshatubu. Maana kutubu ni wewe kurudi. Kutubu ni kugeuka. Kwa Kigiriki tunasema metaoia, unageuka. Unatoka katika zile zamani za ujinga, unazaliwa upya. Huko ndio kubatizwa. Kubatizwa sio kuchovya kwenye maji. Unaona? Unaona, mtu unaweza ukabatizwa lakini ukaendelea huko, ukaenda huko, ukaendelea kufanya dhambi. Kutubu, toba. Unakuja unafanya mambo yaliyoelezwa kwenye Biblia, ikiwemo kwenda kuhubiri. Nitakuja nielezee kwa nini kwenda kuhubiri nayo ni sheria. Unaona? Tulikuwa tunaongelea kwamba wewe unafahamu mambo yanayokuja, umesha tubu kabisa, unaisoma Biblia, unaangalia nabii kwamba sasa hivi tunaishi katika kipindi gani, kwa sababu hiyo ndo kazi yako. Unaona? Ukisoma kitabu cha Habakuki ya pili 2, unatakiwa uangalie sasa hivi tupo tunaishi katika majira gani. Hata ukienda kusoma kitabu cha Danieli 9, wakati Danieli anaishi Babeli, muda wa wana wa Israeli kukombolewa ulipofika, Danieli akafungua vitabu akaanza kusoma. Je, kweli ni haya majira yaliyosemwa? Ndio kama sasa hivi unaenda kusoma Mathayo 24. Mathayo 24 na kuelezea kuhusiana na mlipuko wa magonjwa, matetemeko. Sasa hivi kuna matetemeko kila sehemu huko nje. Sasa hivi kila sehemu kuna milipuko ya mioto. Unaona? Vita ya tatu ya dunia inataka kuanza pale Mashariki ya Kati. Magonjwa ya mlipuko. Watu wanakufa vibaya mno. Unaona? Kila mtu hapa duniani amebadilika, amekuwa shoga. Tumeshageuka kuwa kama Sodoma na Gomora. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia Mungu aliweka Sodoma na Gomora kuwa mfano wa hiki kizazi. Kwa hiyo unasoma Biblia, si unaposoma Biblia kumbuka huko nje kuna wana wa Israeli wenzako, ndugu zako ambao hawaelewi nini kinaendelea. Unatakiwa uende ukawaonye. Hiyo tunaenda kwenye kitabu cha nani? Kitabu cha Ezekieli ya 3. Ezekieli ya 3 anakwambia, akaniambia 3:1, mwanadamu, kula uonacho, kula gongo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gongo, akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako. Na hili gongo linaloongelea hapo ni Biblia. Unapojifunza Biblia kwa namna inayopaswa, kwa sababu Biblia sio Biblia tu unasoma tu, kuna kitu tunaita Bible breakdown au precept. Unaona? Kwa mfano tunasema kwamba alama ya mnyama ni RFID microchip. Unatakiwa ujue jinsi unaenda wapi kwenye Biblia ili kuthibitisha. Kwa sababu Biblia inakwambia thibitisha kila kitu. Unaona, unathibitisha kwa maandiko. Unaona, unaposoma mstari fulani unauelezea ili maelezo yako yawe ni sahihi na watu wa kuamini, unatakiwa ulete shahidi, mashahidi wawili. Na kwenye ndio maana nakwambia sheria hazijafutwa.
Unaona, kwenye sheria, kwenye Torati unaambiwa kwamba unapokuja kuongea kitu fulani ili kionekane cha kweli mbele ya watu, unahitaji mashahidi wawili au watatu, kwamba hilo jambo ndio litaonekana kuwa kweli mbele za watu. Kwa mfano, kama wewe umeanza kusema kwamba alama ya mnyama ni microchip au tunasema ile kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, unatakiwa uwe na mashahidi wawili au watatu, na mashahidi wawili au watatu uwe na mistari miwili au mitatu inayoongelea kitu kile kile, inayotoa maana ile ile uliyoisema. Au kwa mfano ukisema sisi ni wana wa Israeli tulisambazwa katika pande kune za dunia, unaona, kwa njia ya utumwa, tukafungwa minyororo ya shingo, minyororo ya chuma shingoni, kuwatumikia adui zetu. Kwa nini? Kwa sababu tulikiuka Torati. Ndio maana ukaenda kusoma kwenye Wagalatia 4, nilikumalizia Wagalatia 4 inasema kwamba Yahawashai alikuja kutukomboa kutoka chini ya laana za sheria. Laana za sheria zimeandikwa kwenye nini? Laana za sheria zimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona? Hapo ndipo laana za sheria zimeandikwa. Laana za sheria zimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28, ikiwemo na kwenda utumwani, kuwatumikia maadui zetu, kuwa maskini kuliko watu hapa duniani, kutungiwa majina mara tunaita manyani. Hiyo yote ipo kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona? Kusambazwa katika nchi, kutoka nchi moja ya dunia hadi nchi nyingine kwa njia ya utumwa, tukiwa tumefungwa minyororo ya chuma shingoni. Kwa hiyo unapoongea hivyo unatakiwa ulete mistari mingine miwili au mitatu inayozungumzia kitu kile kile. Na hapa tulikuwa tunaongelea si swala la kuwa wana wa Israeli. Unatakiwa uende kwenye Biblia uthibitishe. Hiyo ndio tunasema kwamba under one witness sio two, under two ni one au two au two au three, kwamba uwe na mashahidi mmoja au mashahidi wawili. Hiyo tunaongelea kwenye kesi za labda mtu ameiba, unasema bwana huyu mtu kaniibia. Zamani walikuwa wanaamuaje kesi? Kuwe na mashahidi wawili au watatu, kama sio mmoja ni wawili au watatu. Ndio watu wanasema ah, kumbe huyu jamaa huwa ni mwizi, ndio tabia zake hizi. Eh? Na wewe unaposema kwamba wana wa Israeli ni maniga, Wahindi wekundu na Malatinos, unatakiwa uwe na mstari, afu ule mstari uwe na mashahidi. Unaona? Ndio maana hapo kwenye Ezekiel anakuambia, Mungu alimwambia Ezekiel, kula hilo gongo, hili gongo ni Biblia. Unaona? Ukila nenda kwa wana wa Israeli kawaambie, waambie nini? Waambie kuhusiana na mambo yanayokuja. Kwamba bwana Yahawashai yuko karibu kuja kutukomboa, kwa sababu atakayetukomboa kutoka huko katika utumwa ni Yahawashai. Ukienda kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28, Biblia inakwambia hakuna mtu ambaye ataweza kuwakomboa katika haya matatizo yote, haya matatizo yote tunayoishi. Kwa mfano kama hapa Afrika tunaishi kwenye matatizo mengi, unaona? Hapa Afrika tunaishi kwenye matatizo mengi. Unaona? Kwa mfano moja kati ya laana za sheria ambazo zimetajwa ni nini? Ni kwa mfano unakuwa na rasilimali. Unaona, unakuwa na rasilimali zako, lakini we hauzifaidi, anazifaidi mtu wa nje, anazifaidi mgeni. Unaona? Hiyo ni moja kati ya laana za sheria, na haya mambo yanaendelea Afrika. Watu wanalalamika kwamba hatuchagui viongozi wazuri. Unaona? Au wazungu wanakuambia viongozi wa Afrika ni wala rushwa. Au wanakuambia watu wa Afrika hawafanyi kazi. Wanasahau kwamba sisi Ulaya ndio tulijenga tukiwa watumwa. Unaona? Wanasahau kwamba Marekani ilivyo pale, uchumi wako ulipofika pale ni kwa jasho la watumwa. Unaona? Miaka 400 iliyopita sisi ndio tulikuwa wachapakazi hapa duniani. Tunaenda kwenye mashamba ya mpunga, mashamba ya miwa, mashamba ya katani. Tunafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, kutoka jioni mpaka asubuhi. Lakini baada ya miaka 400 baadaye wanakuambia sisi ndio wavivu hapa duniani kuliko watu wote. Tumebadilika ghafla tukawa wavivu. Unaona? Wanakuambia kwamba tunahitaji uongozi imara. Ili huu uongozi uweze kututoa hapa kwenye umaskini tuende kwenye nani nyingine. Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28 Biblia inakwambia kwamba hakuna mtu ambaye atatusaidia kutoka kwenye haya matatizo tulionayo. Hakuna cha Patrick Lumumba, hakuna cha nani, hakuna cha Nyerere, hakuna cha Nelson Mandela. Unaona hata Gaddafi alitoa Libya chini akafanya ikawa nchi ya uchumi wa kwanza. Lakini nini kilitokea? Wazungu wamekuja pale wakavunja vunja kila kitu.
Hizo ni moja kati ya laana za sheria. Hakuna mtu atakayetukomboa isipokuwa Yahawashi. Hiyo ndio maana kwa nini watu wakikwambia kwamba kuna swali ambalo ni swali rahisi lakini ni gumu, kwa nini yani kwamba kwa nini Yahawashi alikufa? Kutukomboa wa dhambi. Sio rahisi kiasi hicho. Yahawashi alikufa kwa kutukomboa kutoka katika laana za sheria. Unaona? Ngoja nitarudi kwenye Wagalatia nisome. Nitarudi kwenye Wagalatia nisome.